Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, moja kati ya story au tetesi ambazo sasa hivi zinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Anjella, msanii wa Harmonize, msanii ambaye anafanya vizuri kweli kweli kwa sasa hivi na anatamba na vibao vyake kadha wa kadha ambavyo amemshirikisha Harmonize na vingine kavifanya mwenyewe, so anafanya vizuri by the way, au sio? So huyu mdada tunafahamu toka alipokutana na Harmonize Watanzania wengi wakamfahamu, lakini vile vile toka aliposainiwa Konde Gang, mashabiki wengi pia wakamfahamu. Alikuwa na tatizo la miguu yake, tunafahamu ni mgonjwa miguu, na Harmonize, moja kati ya kitu ambacho aliweza kukisema mwanzoni kabisa ni kipindi anakutana na huyu binti ni kwamba atamsaini na atamsaidia pia tatizo lake hilo, watampeleka India, ataenda kufanya matibabu kule. Lakini cha kushangaza ni kwamba watu wengi walikuwa na hoji kwamba why Anjella hapelekwi India, unaona bwana. Lakini alifanya interview EFM na akazungumza kwamba bwana Harmonize ni kweli alikuwa na nia ya kumpeleka India, lakini pia mpango bado upo kipindi hicho sasa manake. Anasema kwamba pia mpango bado upo, lakini kuna daktari ambaye ni wa hapa hapa nchini Tanzania alisema kwamba yeye anaweza kamtibu Anjella. Kwa hiyo bado Anjella alikuwa anatumia matibabu ya huyo daktari. Unaona bwana, na daktari akamwambia basi nikiona kwamba labda mambo hayaendi sawa basi nitawaruhusuni mwende India, lakini kwa sasa hivi acheni nijaribu. So Anjella akasema kuna daktari ambaye anampa matibabu. Lakini sasa hivi story ambayo inazagaa mitandaoni ni kwamba kwa mujibu wa taarifa zilizopo inasemekana kwamba Anjella ambaye ni msanii wa Konde Gang yupo kwenye hali mbaya ambayo sio nzuri sana kiafya kutokana na ugonjwa ambao umekuwa ukimsumbua kwa muda mrefu. Lakini wakati Anjella anasainiwa Konde Gang, Harmonize aliahidi kumpeleka Anjella India kwa ajili ya matibabu, lakini hadi sasa hivi inaonekana kwamba jambo hilo hajafanikiwa kulitekeleza kutokana na sababu mbalimbali, huku wengi wakisema kwamba ameamua kujikita kwenye mapenzi zaidi kuliko kuwasaidia wasanii wake. So taarifa ambayo iliyopo ni kwamba Anjella bwana anaumwa sasa hivi, hali imekuwa mbaya ghafla, miguu yake imeanza kusumbua sana. Kwa hiyo watu wanadai kwamba why Harmonize hampeleki Anjella India kama ambavyo alidai awali. So wengine wanadai kama hivyo kwamba bwana, inawezekana mapenzi yakawa yamemteka sana, kwa sababu mwamba mbona kama ni hela anaonekana anazo, anakula bata, anakula, wanaenjoy na mpenzi wake, so why hataki kumsaidia msanii wake? So ndio maana watu wengine wanadai jamaa labda akaamua kujikita sana kwenye mapenzi alafu akasahau afya ya msanii wake Anjella. Lakini vile vile Anjella nafikiria tu hapa kwa ufikirio wangu huu kwamba nyimbo zile za YouTube kwenye platform mbalimbali pia toka ameingia Konde Gang, lakini vile vile mashow na nini, bado hajakusanya tu kiasi fulani hivi cha kumpeleka India. Lakini okay. Harmonize kwa vile alitoa ahadi, labda mdada wa watu alikuwa anaishi kwa kutegemea Harmonize, lakini sasa Harmonize ndo hivyo, za ndani kabisa inasemekana kwamba yuko busy na Kajala Masanja. So nataka niwasogezee hapa comment za watu. Huyu hapa akaja akasema kwamba da, huyu mjinga anasema kwamba Deshi anaipa kipaumbele kuliko afya ya msanii wake. So ameandika hapa kidogo tusi kwamba hilo kwenye Deshi anaipa kipaumbele kuliko afya ya mpenzi wake. Huyu mwingine akaja akasema kwamba hasa kwamba Harmonize hela hana. Yeye mwingine akaja akasema pole yake Anjella Iseda, dunia duara bwana. Kwa sababu kwamba yeah, Riri yupo kwenye love. Mwingine akaja akasema kwamba du, pumbavu zake kabisa Harmonize fala yule. Kwa sababu lakini angekuwa Diamond Platnumz mtoto wa watu hapo mngesha mnanga vya hatari. Kwa sababu kwamba ukweli mtupu, Harmonize ameendekeza mapenzi, yani ni mshamba.
Kwamba ameendekeza mapenzi, yani ni mshamba. Watu wanaenda mbali zaidi, wengine wanasema kwamba unajua HARMONIZE inavyoonekana ni kwamba alikuwa bado hajapata mtu wa kumpenda. Kwa maana yake sasa hivi amepata Kajala Masanja, yani moyo wake unampenda Kajala, vile vile Kajala naye anampenda HARMONIZE. Kwa hiyo wote wanapendana. Unakuta mapenzi ya pale ni hatari sana mtu wangu. Kama wewe bado hujapata mtu wa hivyo, unaweza ukamuona HARMONIZE ni mshamba, mjinga na nini, lakini ukimpata mtu ambaye mkapendana, mkaendana, mkathaminiana, yani alafu mkawa mmepitia magumu, shida, mkayasolve yote, I say mnaishi kwa kuenjoy sana. Mwingine akaja akasema kwamba ukweli mtupu, HARMONIZE ameendekeza mapenzi, yani ni mshamba, amerudia comment. Mwingine akaja akasema kwamba misaada ya mitandaoni ni shida tupu. Mwingine akaja akasema paka leo hajaenda India kumbe da, akaweka emoji za kulia. Kwa sababu kwamba tutakufungia wewe. Kwa sababu kwamba mwambie ANJELLA atupe namba za mitandao yake anaotumia, anasema kwamba ili tumchangie. Mwingine akaja kwa mwenyewe unahitaji kuchangiwa, anasema sijui utamchangia nini sasa. Mwingine akaja akasema tuliza makasiriko, anasema kwamba ukweli unauma. Mwingine akaja akasema kwamba sasa ukweli gani hapo, tupeni ushahidi bwana. Mwingine akaja akasema kwamba heri angechangiwa tu na mashabiki wa muziki kuliko kumtegemea HARMONIZE, mtu ambaye yuko busy na mapenzi. Kwa sababu kwamba nyie tunda tamu hivyo du. Mwingine akaja akasema kwani ile safari ya kwenda India ilikuwaje jamani? Mwingine akaja akasema na vile viato virefu huwa anavaa navyo vinahusika kumuongezea uchome. Okay. So huyu hapa anasema vile viatu virefu ambavyo ANJELLA Waga anapendelea kuvivaa, so huyu hapa anadai pia vinahusika kumfanya kidogo miguu yake imuume. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.